Niseme tu kwanza kama Mtanzania kuja kusapoti chama changu au kama mwanachama wa Chama cha Mapinduzi kuja kusapoti chama changu ni kwamba tunafurahishwa na jinsi ilani inavyotayarishwa ya chama chetu. Ukiona serikali inafanya inakwenda sana kwenye barabara, inasema safari hii twende sana kwenye mambo fulani fulani, ni kwamba ni maelekezo kutoka Chama cha Mapinduzi, chama kikubwa sana Afrika, chama nambari 1 Afrika, lakini pia chama nambari 9 duniani, Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo tunaridhika na tunaona ni jinsi gani chama chetu kinapokwenda, kwa sababu ukiangalia demokrasia inafuatwa hata kwenye kuchaguana kutoka hatua moja kwenda nyingine, tunachaguana mpaka michujo inapita mpaka kufikia wakati fulani. Kwa hiyo sisi tunafurahishwa, na tunapotoka hapa lazima tuwaambie wenzetu kwamba tumetoka Dodoma, lakini kule mambo ni shwari, ilani imetekelezeka. Lakini kama mheshimiwa diwani wa kata ya Mbweni, mimi Singu Mohamed Mtambalike, niseme tu ilani inatekelezeka, na sisemi kwa kupepesa pepesa macho. Mimi kama Single Mtambalike msanii, lakini kata yangu ya Mbweni labda ndio kata ya kwanza kwa manispaa ya Kinondoni, kwa sababu peke yangu katika kata yangu nimeshapokea bilioni 41.9. Kwa sababu bilioni kuna wilaya zingine hazijapata, lakini mimi kama Mbweni nimepata, na utekelezaji wa ilani uko vizuri sana. Kwa hiyo naweza nikasubutu kusema kwa kujigamba kwamba chama kimefanya kazi na chama chetu kinakwenda vizuri. Lakini kwa wasanii, sisi kama wasanii, unajua tunakwenda hatua kwa hatua. Hapo mwanzo sanaa ilikuwa inachukuliwa kama burudani tu, lakini sasa sanaa ni biashara. Mnaona kuna mabilionia wanamuziki, kuna mabilionia wamejificha, lakini ni waigizaji, producers. Kwa hiyo mambo yanakwenda, na tunashukuru sana chama chetu kwa kutusapoti na kutualika kama waigizaji kama hivi. Umeona, tunashukuru sana, nasema tuko pamoja nao mwanzo mwisho.
Brother Single, samahani. Uzuri wewe ni kiongozi ndani ya chama, lakini pia ni msanii.
Ndio. Ndio.
Zinapokuja shughuli kama hizi za Chama cha Mapinduzi, wasanii wengi wanajitokeza kusapoti, ndio, na wanafika, lakini nje watu wanakuwa, baadhi ya watu wanakuwa wanasema labda wasanii ni machawa, ndio maana wanajisogeza.
Ndio.
Unaona, wewe kama kiongozi na msanii ambaye umeshaingia ndani ya chama, kwa nini wasanii mnakuja kusapoti shughuli za Chama cha Mapinduzi? Kutoa ule mtazamo watu kusema kwamba labda ni uchawa.
Kwa kifupi sana ili tufanye nani.
Yeah. Niseme tu kwamba hakuna uchawa kwenye mapenzi na kitu. Kuna wakereketo mnaona wa Simba na kuna wakereketo wa Yanga. Hiyo ipo, hiyo tuipoteze uchawa tu, wanajiita tu, au hata sisi kuna chawa wa Simba, chawa wa Yanga. Lakini wakereketwa wa CCM wanaweza wakawa askari, anaweza akawa msanii, anaweza akawa mwalimu. Umeona, ni mapenzi na chama chetu. Wasanii wana mapenzi wote, unaoona hawa wanafurahi. Ukiona mtu unafanya kazi hawa wote wanaojiitwa machawa wameshafanikiwa katika hiyo sanaa. Kwa nini wasisapoti nchi yao? Kwa nini wasisapoti rais wetu kwa jitihada anazozifanya? Wasanii kwa mfano, jana tulikuwa tunapiga mpunga pale Ikulu. Sasa unaitwa Ikulu, unakwenda unahudhuria, unakutana na rais, unakutana na viongozi wote. Kwa nini usione hawa watu ni wa maana kwako? Kama wamekukumbuka kwa kuita, ukiwafurahia au ukiwasifia, kuna ubaya gani?
Tunakushukuru sana.
Asante.